Hello guys, this is Japs and I'm so happy for your support. I really appreciate you. I want to say thank you for showing love to me, showing love to my new song. Na cheki views zimesonga. So I'm trying to celebrate with you my new channel YouTube account. Nilifungua tu juzi na nacheki mmenishow love huko. Song yangu ya Bado Nakumbuka right now iko kwa 60,000 views in 1 hour. Uh-uh. Not 1 hour, one day. Thanks everybody. And I promise the next song itakuwa big kushinda hiyo Bado Nakumbuka. For now na plan kwanza kabla ni release ngoma ingine, kwanza tupush hii ifike kitu kama 100K. Hii wiki ikiisha tufikisheni 100K, alafu nitapost behind the scenes, nitapost vile nilirecord behind the scene ya audio nikiwa studio, behind the scene ya video wakati tulikuwa tuna shoot, alafu nita release sasa ngoma ingine mpya na video. Another thing, ningependa muende mnifollow kwa TikTok Japs Kenya, Japs KE, pia Facebook hivyo hivyo Japs KE, pia Instagram natumia the same name. Yeah. And then mnifollow as we push hii ngoma iende mbali. Na by the way niliona watu kadhaa wame request kwa media, kwa radio, kwa TV. Mazee shukran. Thanks kwa DJs wenye wanaicheza. Au pia wanasaidia sana, ngoma inasikika, inaenda inafikia watu wenye hawakuwa wameisikia. So thanks my DJs. Presenter yote mwenye ashacheza hiyo ngoma, thank you too. Si rahisi mtu anacheza ngoma yako free of charge. Si rahisi. Imefika hiyo 60K kwa sababu ya watu kama hao sasa. Mafans wengi hawako, wengine hawako social media, so wanasikia tu hizo ngoma kwa radio, kwa TV, wanaiona kwa TV. So hiyo credit napatia watu wa media, ma presenter, hao wenye wanacheza hizo mangoma, ma DJs kwa ma event. Cause moment DJ amecheza ngoma, ndio fan akisikia ngoma ni smart anaenda kuitafuta sasa, unacheki. Na vile anaenda kuitafuta out of curiosity ama out of love, amesikia ngoma ni poa akaenda kuitafuta, ananiongezea view hapo. So naweza appreciate ma DJ juu anafanya hiyo kazi ya kufikishia watu wengine ngoma, watu wenye hawakuwa na idea na exist, wako na idea tu ya ma superstar wenye wameshajulikana wanijui, but DJs kadhaa wamefanya watu wengine wakanijua. Shukran DJs. And one day nikiomoka nitaseti sherehe, na hiyo sherehe itakuwa ya watu kama nyinyi, hao wenye wananipromote, mafans wangu. Nita organize tu sherehe moja kubwa ya kipede, itakuwa ya mafans wangu, ma presenters wenye wananisupport, mtu yote mwenye ashai post ngoma yangu. Excuse me. Na sitakuwa nakula hivi chipo peke yangu. Naona sasa hii nakula peke yangu. Nataka hiyo siku nikiorganize sherehe ikuwe sherehe kubwa, hata kama ni kwa stadium, na chakula itakuwa nini, kila msee akule, si ati nakula hivi peke yangu.
Kukula hivi solo haibambi, but nitaorganize tu. Wacha Mungu afungue njia, pesa ingie, fame ingie vizuri, tafanya hizo vitu. Nita appreciate each and everyone mwenye ananisupport for now. For now siwezi afford. Ninge afford ningewabuyia kila mtu ya ku appreciate. Lakini saa hii ni noma kiasi. But hata hiyo sio point. Point yangu ni thanks kwa kila mtu mwenye anapushia ngoma yangu. Tufanye hii wiki ichape 100K. We are on 60,000 60.3, 60,000 people and 300 wengine. So naona ina move poa hasa na upcoming kugonga 60,000 si joke. So thanks guys. I appreciate you, I love you. Bado after hii narudi studio kuwafanyia vitu zingine noma noma walai. Niko na album ngoma poa poa. Watu wanasema hii bado ni smart, lakini bado hawajasikia kazi. Kuna kazi zingine noma sana huko kwa studio. Producer Culture amezifanyia justice, tume take time kuziwakia. Yaani ngoma zenye zinakuja, mazee mkiweza ni support hii industry yetu bana, inaweza enda juu mbaya. Naweza propel hii industry ende juu vibaya sana. So guys, thanks na just wait. Support hii bado, nakumbuka zingine zinakam.